Haya, kwa nguvu kidogo.
Alhamdulillah, Allah kubariki Sheikh. Mimi swali langu lilikuwa moja. Pale Allah aliposema wala saufa yu'tika fatarda, Allah atakupa utaridhika wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali langu ni kwamba hapa duniani tumeona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapata dhiki, alifunga kamba kwenye tumbo, akachimba mtaro, alipolala alilala kwenye kitanda ambacho ni cha nini. Sasa hapa duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa nini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye akaridhika?
Swali lake wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, Mungu atakupa, Bwana wako atakupa, utaridhia. Mbona tumeona maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa duniani ya ovyo ovyo? Hapa duniani alimpa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakuwa na haja ya dunia. Lau angetaka dunia angepewa, na mara mbili mara tatu ishakuja hiyo. Majabali likiwemo Uhud limwambia sisi tunataka tuwe dhahabu kwako, alifanyaje? Faaba. Mtume kakataa kwa kujua kwamba starehe za duniani ni za kupita tu, hakuwa na haja nazo. Yeye alikuwa anataka mapenzi ya Allah, na mapenzi ya Allah yapo kwa mtu mwenye kupenda zaidi akhera na kuipa nyongo dunia. Izhad fi dunya yuhibbaka Allah, maneno haya anasema mwenyewe Mtume, izhad fi dunya yuhibbaka Allah, ipe nyongo dunia, yani ipe mgongo dunia, yuhibbaka Allah, Mungu atakupenda. Huyu ana haja tena ya dunia. Wazhad fima inda nnasi yuhibbaka nnasu, vipe nyongo vya watu, usishobokee mali za watu na vyao, watu watakupenda. Yaani ukitaka watu wakupende unajua hiyo, mguu ulikuwa wako huu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuomba Mwenyezi Mungu dunia, hakuitaka, na angeitaka angeipata, lakini alijua iko siku ataondoka. Alitaka kile cha kweli, maisha ya kweli, na ndio maana akafanya yale. Na pale pale ukisoma mbele utaona kuna mambo ya dunia aliambiwa kidogo. Aya, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, endelea mbele. Alam yajidika yatiman faawa, dunia hiyo. Mbona tulikukuta wewe yatima tukakulea? Malezi yale ya Mtume yale ya uyatima wake ni zawadi kampa Mungu. Kumbe hakuna yatima alioishi vizuri kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alam yajidika yatiman, mbele wawajadaka dhalan, tumekukuta hujui mambo ya Qur'ani na nini na nini na nini, tukakuongoza. Unaonaje jambo hili? Hakwenda shule Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwalimu wake nani pale Maka? Shehe wake. Wewe huoni kama jambo kubwa hilo? Wewe mpaka usafiri uende Tanga, Lamu, Saudia, na ukirudi unatutia tabu. Yeye mwenyewe yuko pale pale tu, anajua yote haya tunayojua sisi. Endelea mbele. Wawajadaka ailan, tulikuta huna kitu tukakutajirisha. Unajua maana yake nini? Wakati unaanza utume na ujana wako ulikuwa mtu wa kawaida, lakini tukakupa mwanamke mwenye mapesa akakulea. Dogo hilo. Dogo hilo. Twende lingine, swali lingine. Wewe uko hakuwa na kitu, akatokea mama akaambia, sikiliza bwana, mimi na mali zangu zote zako, mimi na mali. Wakati huo watu wanamtaka yule Khadija, wanamtaka kweli kweli na mapesa yao, wengine wafalume. Unajua kuna mfalme na mfalume, wengine walikuwa wafalume, lakini wote Khadija saa namtaka huyu Muhammad huyu. Akaishi vile, na anakufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Khadija alikuwa na huzuni kubwa. Ilifika pahala anasema, aliwahi mke wake Bibi Aisha anaambia, huyu Khadija kafa zamani, unamtaja taja tu, unamtaja taja tu, kwa nini? Akamwambia, yule lazima nimtaje, watu walininyima yeye akanipa, watu walinifukuza yeye akanikumbatia, watu walinidharau yeye akaniheshimu. Madogo hayo ndio wajadaka ailan. Kuna watu wanawake zao ndio sababu ya wao kutukanwa huko nje. Sallallahu alaihi wasallam utume kwa mara ya kwanza kule Jabal Nur, anarudi nyumbani anasemaje? Zammiluni dathiruni. Tizama neno la mwanamke huyu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaambia maneno yake, la yukhzika Allahu abada, la yukhzika Allahu. Wewe bwana Muhammad, tulia tulia.
Mungu hawezi akakukosesha nusra wewe. Wewe ni kadha, wewe ni kadha, wewe ni kadha. Hebu kunywa maji kwanza mume wangu. Akanywa maji, koga kidogo. Umeelewa? Twende naye mjomba wangu mimi anayajua mambo haya, twende. Sio wewe tena unambia, ushalizua huko. Umekuja unatetemeka, unaambiwaje? Ushalizua huko. Kuna mtu juzi kaniambia, mimi bwana nina hatari wakati wote kumwacha mke wangu. Vipi? Na Ramadhani inakuja. Sasa bwana, nimerudi nyumbani nimemwambia saa yangu imepotea, akaambia umeacha gesti hiyo wewe. Yaani hamna sehemu nyingine ya kuacha saa mpaka gesti. Wajadaka ailan fa amma al-yatima wa amma saila wa amma bi ni'mati rabbika, ndio alipewa hayo Mtume Muhammad.